Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription, in terms of kuweza kushare contents zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Ikiwa wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, please consider subscribing. Ladies and gentlemen, wiki ijayo Rais William Ruto anatazamiwa kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea ziara rasmi upande wa Marekani. Hii ni baada ya Rais wa Marekani Mr. Joe Biden kuweza kumpea mwaliko rasmi, yani state visit, ili aweze kuelekea pale ili aweze kukutana na investors mbalimbali. Kipindi ambapo Mr. William Ruto anatazamiwa kuweza kuondoka hapa nchini, let me comb you, wache nikuchanue. President Ruto atakuja kuondoka na maafisa wa polisi zaidi ya 500 watakao peperushwa moja kwa moja kuelekea Haiti. So kipindi ambapo Mr. President atakuwa anafika upande wa White House, atakuja kuelekea afisi ya Biden na kuweza kumueleza kwamba ule mtihani ambao mliweza kuniambia kwamba niweze kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, nimeanza kuutekeleza. Kumbuka kwamba Marekani ndio iliweza kusponsor Kenya iweze kuwatuma maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti. Sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza ladies and gentlemen, hii leo siku ya Jumatano tarehe ni 15 mwezi ni wa Mei mwaka 2024, kuna kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imeweza kuonyesha silaha hatari zikisafirishwa kutoka Marekani kuelekea Haiti, kuenda kupea wale majambazi wa Haiti wenye wamekuwa wakiangaisha serikali ya Haiti ili wakuje kupigana na maafisa wa polisi ambao watakuwa wanatuma kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti. In short, there is a video which is circulating online showing guns being smuggled from United States of America to Haiti to arm these dangerous goons wenye wamekuwa wakipigana na serikali ya Haiti. Nimekuwa nikikueleza kwamba majambazi hawa hawaelewani na serikali. Wanataka kwamba na wao waweze kukua na shares kwa serikali ambayo iko mamlakani. Coincidentally, ama ukipenda sadifa, ni kwamba kipindi ambapo silaha hizi zinasafirishwa kutoka Marekani kuelekea Haiti, imeweza kusalia wiki moja peke yake William Ruto kuweza kuwasafirisha maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya kuelekea Haiti. So the Haitian gangs wanaendelea kupewa silaha kuja kupigana na maafisa wa polisi. Kulingana na kituo cha CNN ambacho kimeweza kureveal na kuweza kuexpose haya kuhusiana na silaha kuweza kusafirishwa kutoka Haiti, yani kutoka US kuelekea Haiti. CNN inatuambia kwamba silaha hizi zinapitishwa kwenye misitu upande wa Haiti, kisha zinafikishwa kwenye mji mkuu wa Haiti, mahala ambapo majambazi wakuu wameweza kukita kambi. Just imagine, katika taifa ambalo hata chakula kupatikana ni shida, hata madawa kuweza kusafirishwa kufikishwa kule Haiti ni shida, lakini silaha za mapigano zinasafirishwa kwa njia murwa kutoka upande wa US kuelekea Haiti. Na inasemekana kwamba baadhi ya silaha zingine zinapitishwa chini ya bahari, because kituo kimoja hapa nchini kiliweza kuripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo. A video footage released on Wednesday, May 15th, showed how guns manufactured in the United States of America were being smuggled into Haiti. Coincidentally, this happened Just a week before Kenya is expected to deploy deployment of police to the troubled Caribbean nation on 23rd May. The guns, as revealed by CNN, are smuggled through the Central Plateau, which had been for years used as a drug smuggling route. Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji? So, silaha zinazidi kusafirishwa kuelekea Haiti, mahala ambapo William Ruto amekataa kusikiliza hata maagizo kutoka mahakamani ya kuweza kuzuia maafisa wa polisi wasije wakatolewa hapa nchini Kenya kuelekea Haiti, mahala ambapo wananchi wamekuwa wakiuawa, maafisa wa polisi wamekuwa wakiuawa. Na nimekuambia kwamba mtu ambaye anasponsor mchakato huu wa kuweza kutumana maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti is the President of United States of America, Mr. Joe Biden. Last week, the US Air Force waliweza kutumwa upande wa Haiti ili kuweza kujenga barracks mahala ambapo Kenyan police watakuja kukua. So Kenyan police wao ndio wanaenda kuleta amani, lakini United States of America wao ni kwenda kuwajengea barracks kisha waweze kurudi kwao.
The trafficking of guns from the United States to Haiti has resulted in a surge of violence in the country. Haiti has already been in a state of crisis ever since its president, Jovenel Moise, was assassinated in 2021. In fact, the Prime Minister, Ariel Henry, also announced his resignation earlier this month. Deadly gang wars have been erupting in the capital over the past few weeks, and politically connected gangs have stormed the prisons, torched shops and police stations, and even seized the international airport. It really does not help the situation that all kinds of firearms from America are making their way into the country. Ironically, Haiti does not manufacture any weapons, yet AK-47s, 9mm pistols, sniper rifles, machine guns are finding themselves in the hands of the trigger-happy gangs. They are being smuggled in from different parts of the United States through land, air and sea. And what's even more shocking is that they are hidden in containers that carry donations of toys and clothes. A United Nations report has estimated that close to 500,000 legal and illegal weapons have made their way to Haiti.
Ladies and gentlemen, habari hizi kwamba kuna silaha ambazo zinasafirishwa kutoka Marekani kuelekea Haiti zimeweza kuwashtua Wakenya hapa nchini, haswa kipindi ambapo William Ruto anatazamiwa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti wiki ijayo. Na cha kushangaza tena zaidi, serikali imeweza kuwaagiza wale maafisa wa polisi countrywide wenye walikuwa kwenye mapumziko, kwa lugha ya Kimombo wanaita leave, waweze kurejea kazini ili waselect wale ambao wataelekea Haiti kuenda kuleta amani. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Kenyan police officers prepare to leave for Haiti mission. Alafu wakaendelea kutuambia kwamba hundreds of Kenyan police officers scheduled to fly to Haiti for the peacekeeping mission were recalled from leaves this week in preparation to the trip. A report by the New York Times indicated that the officers who underwent intense training before proceeding on leave are expected to fly out of the country before the end of May. Unasikia kuna maafisa wa polisi ambao waliweza kupewa mafunzo jinsi ambavyo watakuwa wana communicate upande wa Haiti, na mafunzo ambayo waliweza kupewa ni ya basic, jinsi ambavyo watakuwa wana communicate kwa lugha ya Kifaransa, French, wanaita France ama French Kifaransa. So waliweza kufundishwa Kifaransa kabla ya kuweza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti. So wakaweza kupewa ruksa maybe ya mwezi mmoja ili kuweza kujiandaa kupigia familia zao kwa heri kabla ya kuweza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti. So wameweza kuitwa kipindi ambapo Mr. William Ruto atakuwa anatoka hapa nchini Kenya wiki ijayo.
Kuelekea upande wa Haiti, atakuwa anaelekea na wao. So Mr. William Ruto, mimi naona ni kana kwamba anataka kuweza kujipatia bonga point, yaani anataka kujiundia jina, anataka kujipendekeza kuelekea Marekani ili aweze kupendwa, kwa sababu hili ni janga la kiusalama ambalo limeweza kukumba taifa la Haiti. Hata military wa Haiti wameweza kushindwa kulistahimili. Marekani mnamo 2020, kipindi ambapo hawa majambazi waliweza kumuua president wa Haiti, Amerika iliweza kuwatuma wanajeshi wake pale, wakashindwa kazi. Sasa who is Kenya, a third world country, to manage the Haitian gangs? Na kitu cha kushangaza ni kwamba Amerika ambayo ina sponsor kwamba maafisa wa polisi waweze kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti kwenda kuleta amani, ndiyo ina supply ama ina smuggle guns kuelekea Haiti. So kuna kampuni moja upande wa Amerika ambayo inaunda silaha hatari, ina supply kuelekea kwa majambazi wa Haiti. Sasa hebu niambie, majambazi hawa wameweza kupata silaha. As we speak sasa hivi wako na silaha. Alafu you expect afisa wa polisi mwenye hajaweza kupata mafunzo kama ya KDF military aende kupigana na majambazi wenye wako na ujuzi wa misitu ya Haiti? Kama wale majambazi wameweza kushinda Haitian military, who is Kenyan policemen and Kenyan police women? Sasa just imagine hawa majambazi wameweza kushinda wanajeshi wa Haiti. Hawa polisi huwa wanatwangwa na wanajeshi wa hapa nchini. Hawa majambazi wameweza kuwashinda Haitian police, yani Haitian military. In short, these Haitian guns, iwapo wangeweza kupewa military wa Kenya, hata wangeweza kuwachapa. Lakini sasa serikali ya Bwana Ruto imeweza kuwatuma maafisa wa polisi, hawa watakuwa ni sosa. Unaona venye huo ukielekea kwa hoteli unapewa chakula alafu unaitisha ugali sosa, ugali ama mboga sosa. Hii itakuwa ni sosa kwa hawa majambazi wa Haiti. Yaani Bwana Ruto anaona kwamba huu ni moto umeweza kuwashwa hapa mbele, lakini anabeba maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya anawaweka kwa moto. Kumbuka kwamba hawa ni majambazi ambao wameweza kuteka nyara banks za Haiti, wameweza kuteka nyara vituo vya polisi vya Haiti, wameweza kuwaua watu zaidi ya 5,000, wameweza kuwa displace watu zaidi ya milioni 1 upande wa Haiti. Alafu you expect Kenyan police waende kumalizana na wao? This is totally kuweza kuwatuma watoto wa watu waende kuuliwa. Mtazamaji wangu, ungeambia Mr. Ruto ujumbe hupi kipindi ambapo ana prepare kuweza kuwatuma watoto wa watu kuelekea upande wa Haiti? Ungeambia nini maafisa wa polisi ambao watatoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti? Hata angalau okay, Mr. Ruto kama yuko na haja na pesa angewatuma basi Kenyan military, kwa sababu imeweza kuonekana wazi William Ruto ameweza kupenda pesa. Endapo alikuwa anapenda pesa, angewatuma tu maafisa ama wanajeshi kuliko kuweza kuwatuma maafisa wa polisi. What is your take, ladies and gentlemen?